Time ya Kaa Kijanja, as I told you we got Chino Wanaman, njia za kuweza kufanikiwa. Anashare kwa namna yake ambavyo yeye anafahamu na kwa njia ambazo yeye anajua zinaweza kukusaidia kijana kupiga hatua ya kimafanikio kwenye maisha kutoka sehemu ambapo upo na kusogea, kubadilisha pia maisha yako na hata ya familia yako pia.
Oh yeah.
Cha kwanza uwe kijana mwenye msimamo sana, mwenye msimamo wa misingi yako, lakini iliyo mema, isiwe mibaya. Unanielewa? Sijui ukiwa kwenye misingi ya kula bangi na kuamini bangi ndio kila kitu, hiyo is up to you, na sidhani kama itakusaidia, sio misingi mizuri. Kwa hiyo uwe kijana ambaye unasimamia misingi mema, misingi yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, misingi yenye kupenda watu, kupenda kuheshimu watu, kuheshimu unachokifanya, kupenda watu wanaokuzunguka, kuheshimu watu wanaokusaidia, kuheshimu watu uliowakuta na katika kitu ambacho unakifanya. Lazima kila kitu kina watu ambao walikianzisha. So wewe unavyokuja unavyokikuta, inabidi uheshimu wale watu ili uendelee kusurvive na uendelee kufanya kitu chako kwa usalama na uweze kusaidiwa pale ambapo unaona unakwama, au sio bwana? Kuheshimu pia watu wanaokusupport, wanaokuzunguka, majirani na kila kitu. Kubali wewe kuwa chini, kubali kujidharaulisha, kubali wewe kudharaulika, lakini usimdhalilishe mtu na usimdharau mtu. Hicho ndo utakuwa Chino bora, hiyo ndo utakuwa Chino ambaye huyu wa sasa ambao unaniona. Lakini kukemea vitu vibaya, usiruhusu vitu vibaya vikutawale kwenye maisha yako. Usiruhusu kitu kibaya kitangazwe juu ya kile ambacho unakifanya. So la mwisho, kupenda familia yako, kupenda wazazi, kuheshimu watu wako wa karibu, kumpenda Mwenyezi Mungu na kuamini Mwenyezi Mungu yupo. Itakusaidia kuanzia leo ukiwa duniani mpaka siku ukifa, kwa sababu kila binadamu atakufa. Kwa hiyo ukiamini Mungu, ukiwa unaishi kwa kuamini Mungu, itakusaidia hata siku ukifa unakuwa huna deni kwa Mwenyezi Mungu. Uliamini yupo na uliamini anasaidia na uliishi kwa kumwamini yeye, kwa kumuomba yeye, basi.
Oh yes. So huyo ni Chino Wanaman, Chino Kid kakueleza ambavyo ukivizingatia na kuisikiliza vizuri utagundua kwamba nia ya dhati ndio inaweza kukutoa sehemu ambapo upo, kwamba kuwa na misimamo lakini yenye maana.
Mm.
Yani usiwe tu nataka haki wakati hujui hata haki yako ni nini.
Mm.
Kwa hiyo kuwa na misimamo lakini yenye haki, kujua bana mimi nastahili hiki, basi chukua kile ambacho unastahili na usipende kuyumbishwa yumbishwa. Kuwa na misimamo yako ili mwisho wa siku usijikute umetumika. Hiyo ndo kitu ya kuzingatia. Lakini kingine pia amesema kujali watu wako wa karibu, ndugu, familia na nini, na kuwa humble always. Unajua ukimuona Chino, he's such a humble guy, yani mpambanaji nini, ana mambo mingi and stuff like that, lakini pia kuwa na malengo yo kakawa.
Yeah, for sure.
So cha msingi kama kijana bana, uona njia zako, pengine ukichanganya na hizi unapata njia ya kuweza kutoka. Lengo ni kwamba kila kijana aweze kufanikiwa na kutoka mtaani pale kwenye maisha magumu sana. Mwanangu, siku zinaondoka sana, siku zinakata kichizi. Leo ukiangalia kama vile mwaka tumeuanza sijui muda gani, yani leo tayari tunaenda kuimaliza April, tunaenda kuingia May, yani siku zinaondoka kichizi. Kwa hiyo kama una malengo pia usisubiri kesho, usingoje kesho, kwa sababu hiyo kesho ina kesho yake na kesho yake na kesho yake, na kila siku utaendelea kusema kesho. Anza sasa, anza na ulicho nacho, anza hapo hapo ambapo upo, anza taratibu, ipo siku utafikia ndoto yako na malengo yako, right?
Oh yes.
The Switch.